Kwingineko ni kwamba wakaazi wanaoishi katika mitaa inayopatikana na katika ziwa Naivasha wamelazimika kuhama makwao baada ya kiwango cha maji katika ziwa hilo kuongezeka na kusababisha nyumba zao kufurika. Inasemekana kwamba mtu mmoja amezama kwenye mojawapo ya visima vilivyojaa maji katika eneo la Kihito, huku wakaazi wakisema kwamba nyumba, vyoo na visima vimefurika. Aidha, baadhi ya shule zimefungwa kufuatia hali hiyo, huku wakazi wakihofia mlipuko wa maradhi. Inasemekana kwamba wanyamapori wameanza kuondoka ziwani na kuingia kwenye mitaa iliyo karibu, hali ambayo inahatarisha usalama wa wakazi.
Kihoto area today is under distress. We are talking about around 20,000 people being affected by the waters, yet no any redress is being addressed here. So mine is to ask the national government to come in and intervene. The president had given some ultimatum when it came to Mathare area some time ago, and he said that people will be displaced and given some amount to relocate to other areas. These people have not been given anything and no one is addressing their issues.
Kuna ministry ya disaster ambayo ilikuwa na imejiandaa na pesa ya kufanya na kushughulikia maneno kama haya. Tunashindwa wamekuwa wapi?
Saa 12 mpaka saa 12. Ukiwa nje usiingie pandi hii ama usitoke. Viboko zina landalanda hapa na nyati siko kwa wingi sana.
Hii maji imekuja polepole sana, lakini tumeassume na tumetembea manyumba, manyumba imeshindikana. Ukienda nyumba hata haifai T-post. Kila nyumba T-post, tutaenda wapi?